Lakini pia tunaye Stefan Wagen ambao wametoka kutoka Uholanzi. Kwa nini rais wa klabu ya Young Africans yuko hapa? Kwa nini tuna wageni kutoka Uholanzi hapa? Nichukue fursa hii kumkaribisha sasa CEO wa klabu ya Young Africans kutoa brief overview ya kinachoendelea siku ya leo. Karibu.
Habari za mchana, salamu alaikum. Once again, Young Africans are pleased to share with you innovations taking place in the club that enable us to escalate to even higher standards. I don't want to take anything away from this wonderful surprise we have for you, so I'll immediately like to call upon the president of Young Africans Football Club, Sports Club, Engineer Hersi Ali Said.
Habari za mchana wanahabari, wale ambao mko hapa mkiwa mnarusha matangazo haya moja kwa moja, lakini pia kupitia Azam TV ambayo nao pia wako live kwa ajili ya kurusha mkutano huu wa wanahabari. Kama alivyoeleza mtendaji wetu mkuu, leo tunakutana hapa kwa ajili ya tukio moja kubwa na tukio la kiteknolojia ambalo klabu ya Young Africans inakwenda kuchukua hatamu. Pembeni yangu kushoto kwangu kuna wageni wawili. Wageni hawa wanatoka kwenye taifa la Uholanzi na wamekuja hapa wakiwa wanaiwakilisha kampuni kubwa ya teknolojia inayoitwa Blackbirds ambayo ina makazi yake makuu katika mji wa Rotterdam katika nchi ya Uholanzi. Na kampuni hii ya Blackbirds inakwenda kuingia makubaliano na klabu ya Young Africans katika kuongeza utimamu na utayari wa kiteknolojia. Wote tunafahamu dunia ya sasa inakwenda kwenye teknolojia, na teknolojia imekuwa ni kifaa muhimu sana cha kufanya analysis, cha kufanya mapinduzi ya kidigital, lakini pia kitu ambacho kinaweza kukupa mafanikio yanayotokana na informations ambazo unazikusanya, na teknolojia hiyo ikakupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ambazo sasa kama club tunataka kuziendea. Kiufupi, klabu ya Young Africans inakwenda kuingia makubaliano ya kutengeneza AI, artificial intelligence ya kwanza kwa ajili ya idara ya football katika ukanda wetu wa Afrika. Kampuni ya Blackbirds ni kampuni ambayo imejiestablish vizuri katika nchi ya Uholanzi na imeweza kutengeneza AI solution kwa football katika ukanda wa Ulaya. Na moja katika timu ambazo zinanufaika nayo ni timu ya Feyenoord ambayo iko nchini Uholanzi na yenyewe.